Mungu wangu, nisamehe dhambi ya wazazi wangu, nisamehe dhambi ya wazazi wangu. Baba, nioshe na unitawale. Roho Mtakatifu, shuka ndani mwangu, shuka ndani mwangu katika jina la Yesu. Baba Mungu wangu, ninakataa kila roho ya kucheleweshwa, kila roho ambayo ni ya kuchelewesha. Ninapotaka kufanya jambo ninacheleweshwa. Hiyo nguvu za giza ninazikataa katika jina la Yesu, ninazikataa katika jina la Yesu. Anza kuambia Bwana, anza kukataa hizo nguvu, anza kukataa nguvu hizo. Mungu akataa kila nguvu ya kuchelewesha, ninakataa kila nguvu ya kuchelewesha katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila nguvu ya kuchelewesha katika maisha yangu. Ninapotaka kufanya jambo, ninakataa hizo nguvu ambazo huwa zinanichelewesha katika maisha yangu. Roho ya kucheleweshwa ninakukataa, ninakuangamiza katika jina la Yesu, maana hauna mamlaka, hauna nguvu, hauna uwezo, hauna mamlaka ndani yangu katika jina la Yesu. Vikwazo zote ambazo zimewekwa juu ya maisha yangu ndiposa nikachelewe kufanya mambo yangu katika jina la Yesu, ninakukataa in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakataa kila nguvu ya kukataliwa, ninakataa kila nguvu ya kukataliwa katika jina la Yesu. Unajua mtu akikataliwa anakuwa ni na tena. Kwa hiyo hizo nguvu kama hautakataa hizo madhabahu ni lazima ziende katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakataa kila nguvu, kila mamlaka ya kukataliwa. Ninapojaribu kitu ninakataliwa, ninapojaribu biashara inakataa, ninapojaribu kukaa katika nyumba inakataliwa. Ninavunja hizo madhabahu, navunja hizo nguvu zote katika jina la Yesu. Ondoka sasa katika jina la Yesu. Anza kuomba, ambie Bwana, ambie Bwana, ninavunja kila madhabahu, kila nguvu za kukataliwa, kila roho ya kukataliwa, ninavunja kila roho ya kukataliwa katika maisha yangu. Roho ambayo inakuja, kuna watu wamekataliwa hata katika kazi zao, wanajaribu kufanya kazi, wanashindwa, wanakataliwa kwa sababu yanaletewa ugonjwa, wanaletewa mambo yasiyofaa. Ambia Bwana, ambia Bwana, kuna watu wanakataliwa hata katika ndoa zao, wanajaribu kukaa katika ndoa vizuri, lakini wanashindwa. Wanajaribu hata kupembeleza, lakini wanashindwa. Ambia Bwana, ambia Bwana, hiyo nguvu ya rejection, roho ya kukataliwa, ambia Bwana roho ya kukataliwa ikaweze kuondoka in the mighty name of Jesus. Raba yakatalababosia, riba yakatalababoza, riba yakatalababozaka, raba yakatalababozia katalababozia, in the mighty name of Jesus. Tunavunja hiyo roho, tunaikataa sasa, tunaiangamiza sasa katika jina la Yesu, tunaiangamiza sasa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Nataka tukatae roho ya vizuizi. Yaani kuna kasababu kanakuja. Wewe unataka kufanya jambo, ukianza kufanya jambo lizuri, kuna kasababu tu kanakuja. Hiyo siku umepata mshahara, ndio nyumbani wanaanza kukupigia simu na hawakupigiangi. Wakati uko tu sawa hawakupigii. Wakati unapata tu pesa ndipo wanakupigia. Unajua hii na hii na hii imefanyika. Unajaribu kufanya hivi unashindwa. Pesa zako zote zinaishia kwa magonjwa, pesa zako zote zinaishia kwa vitu ambazo hazifai. Leo hii lazima ishindwe na tukaikatae katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, roho ya vizuizi ambaye ilikuwa inanyanyaza watu, ambaye iliweza kunyanyaza watu na Waisraeli, ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa katika jina la Yesu. Ninaikataa katika jina la Yesu. Hizo vizuizi zote ambazo zinazifanya nisiweze kuendelea.
Anza kuomba, ambia Bwana, ninavunja kila vizuizi, tunaharibu kila vizuizi, vile vizuizi zinazokuzuia unapojaribu kuinuka, unashinda, zinakurudisha chini. Unapojaribu kufanya jambo, zinakurudisha chini. Tunazikataa in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we break every spirit, the spirit of rejection, in the spirit of rejection, in the mighty name of Jesus. Restriction spirit, restriction spirit, I come against you now in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunakataa hizo nguvu zote, tunakataa hizo vizuizi katika jina la Yesu. Tunaondoa hizo vizuizi, tunaziondoa hizo vizuizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Musa alipokuwa amefika katika bahari ya Shamu, alipoingia pale, wana wa Israeli wakashindwa kupita, ni kwa sababu ya vizuizi. Na hizo vizuizi ziliondolea tu kwa jina la Yesu Kristo, neno la Bwana. Kwa hiyo hilo neno la Bwana nataka tuliitie jina la Yesu Kristo wakati huu. Sema, Bwana Yesu, tunakuhitaji sasa, ututakaze, ukatutawale katika maisha yetu. Baba, asante kwa urejesho, asante kwa urejesho. Anza kuambia Bwana asante kwa urejesho. Anza ambia Bwana, anza kushukuru Bwana, anza kushukuru Bwana kwa kile kitu ambacho ametenda. Anza kushukuru Bwana. Hope, lazima uwe na tumaini, lazima uwe na tumaini. Tumaini ni kwamba unakuwa na picha ya maisha yako. Lazima uwe na tumaini. Tumaini lazima uwe na picha ya maisha yako. Uanze kuandaa ukisema ya kwamba nitafanya kitu fulani katika maisha yako. Picha ni kwamba unaangalia hiyo tumaini. Ambia Bwana sasa ya kwamba akaendelee kupatia tumaini katika maisha yako, ukaweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakupenda, tunakuinua Jehova kwa sababu ya urejesho, tunakuinua Jehova kwa sababu ya neno lako, tunakushukuru Jehova kwa maana unaweza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Jesus. Ulikuwa hapo na unahisi ndani mwako ya kwamba lazima nifunguliwe, na ndani mwako nasikia tu kufunguliwa. Unaweza kuinua tu mkono wako, tunaomba pamoja ukiwa pale. Sitaki ukuje mbele, sababu Mungu anatembea kila mahali. Mungu anatembea kila mahali. Mungu anatembea kila mahali. Sio lazima ukuje mahali hapa ndiposa atukombolewe. No, utakombolewa ukiwa tu hapo. Hizo vizuizi zote zinashindwa katika jina la Yesu. Baba mfalme wa ajabu, wewe ni Mungu wa amani, Mungu unapeana. Baba Kristo, watu wako wamekuinulia mikono juu. Hiyo ni maana ya kwamba wamejiachilia kwako. Inamaanisha ya kwamba wamesurrender unto you my Father. In the mighty name of Jesus. Basi jioni ya leo, mchana wa leo Bwana, ambayo umetupa nguvu na mamlaka na uweza wote, ninavunja kila roho ambayo ni ya kung'ang'ana kwa yule ndugu ambaye anang'ang'ana hata katika maisha yake, anajaribu kukaa vizuri, anajipata hajakaa vizuri. Roho hiyo ya kung'ang'ana ninaiangamiza sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa ajabu, Mungu ishe milele, ninaongea na yule dada ambaye ameinua mkono wake akitaka urejesho katika maisha yake, ninarejesha roho wake, narejesha vitu zote ambazo zilikuliwa na nzige katika jina la Yesu Kristo. Naachilia roho ya upendo, naachilia roho ya kunyenyekea, naachilia roho ya ufanisi, naachilia roho ya kufanikiwa katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa ajabu, Mungu uishe milele, wewe umewaona kadiri ya mapenzi yako Bwana, wewe umewaona e mfalme wa ajabu ndani ya mioyo zao, e mfalme wa ajabu. Kuna wale wanasumbuka sana katika ndoa zao. Jehova Mungu wangu, naachilia upendo sasa, naachilia upendo sasa katika jina la Yesu. Roho ya kunywa pombe ninaiangamiza sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho ya umaskini ninaiangamiza sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho ya usherati zitasimama, kazi yako itaenda mbele.
Kristo. Asante kwa kazi nzuri ambayo umepeana. Asante Bwana Mungu wa ajabu, wacha ukatende mema kadri na mapenzi yako Jehova. Asante kwa nguvu zako, asante kwa rehema, asante kwa neema ambayo umeweza kuweka juu yetu. Baba, asante kwa maana unastahili. Nachukua sadaka hii na fungu, e Mfalme, watu hawa ambao wamebeba mikono wameweza kukutolea kupitia kwa sadaka hii, e Mfalme, wacha siku ya leo iwe ni siku yao ya ukombozi. Asante Bwana kwa ukombozi. Takasa sadaka hii, tawala e Mfalme wa ajabu. Kazi inayoenda kufanya Bwana, wacha ikafanyike kwa mapenzi yako, maana unastahili. Nayo sifa zikakurudie Bwana, kwa maana unastahili. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Na Mungu awatende mema, akubariki unapotoka, anakubariki unapoingia, katika jina la Yesu Kristo. May the grace.